Karibu ndugu mpendwa, kwa majina mimi naitwa Pastor Fahari, ninakukaribisha kwenye address yangu hii ya UTB. Ukibonyeza hapo chini unaweza ukapata maneno mawili matatu ambayo utafaidika mimi na wewe. Tutajifunza neno letu la leo linasema hakika ya wokovu. Hakika ya wokovu ndiyo neno ambayo tutaenda kujifunza katika mchana wa leo. Hakika ya wokovu, mpendwa, ni neno ambalo linaweza likaleta faida katika maisha yako. Hakika ya wokovu ni kitu kizuri. Hakika ya wokovu ni kitu ambacho kinabeba maneno mawili. Neno la kwanza ni wokovu, neno la pili ni hakika. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuokolewa. Mtu anaweza akaokolewa kwenye safari ya maji ziwani, wako kwenye meli, wako kwenye boti, wengine wakapata wakaangamia, lakini yeye akaokolewa wafanyapo aksida au accident. Na wengine wanaweza wakaopolewa, mvua inanyesha nyingi usiku, juu nyumba zinaanguka zilizo dhaifu, watu wengi wanaangamia, lakini wewe unakuta kwamba umeokolewa. Ile nayo ni hakika ya wokovu. Unaona, wengine wanaweza wakaokolewa kwenye moto, wamoja wanaungua, lakini wewe unabahatika kuokolewa. Ni hakika ya wokovu nayo vile vile. Kwa hiyo hakika ya wokovu kwa hiyo wokovu maana yake ni kuokolewa, na hakika ndilo neno la pili katika teme yetu ya hakika ya wokovu. Hakika maana yake ni kuwa na uhakika au ukamilifu au uaminifu ambao unabebana na wokovu yako. Kwa hiyo ndani yako hamna mashaka, ndani yako hamna oga au kuogopwa, hamna wasiwasi, hamna ujanja, hamna unafiki, hamna madhara yoyote katika uhakika wako ulipompokea Yesu. Hii ndiyo inaitwa hakika ya wokovu, na ndilo neno ambalo tutajifunza katika siku ya leo. Kwa hiyo acha tusome andiko hili katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 hapa na mstari wake wa 14 hadi 15. Anasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Amina. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, muda huu ni kipindi cha kusikia neno lako, na neno hili litasikia watu wengi, maelfu ya watu. Acha Bwana likapate kugusa kila atakayelipokea. Mungu ukamwezeshe, Roho Mtakatifu akampe nafasi ya kulishika ili lete mazao katika maisha ya kiroho, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenifuata kwa kipindi hiki, neno letu ni neno nzuri ambalo litakuletea wewe faida kuhusu neno hakika ya wokovu. Tumesoma andiko hili katika kitabu hiki cha Yohana sura 3 mstari wa 14, inasema ya kwamba na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa pale msalabani, ili kila mtu atakayemwamini aaminie, asipotee, aaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hakika ya wokovu ni kupokea uzima wa milele, ni maandalizi ya uzima wa milele. Kwa hiyo hakika ya wokovu hapa ni kusema kwamba ni mtu ni kufungua namna gani ulivyompokea Yesu. Ufungue namna gani ulivyompokea Yesu. Yaani ni ukamilifu au ni kukamilisha namna gani ulivyompokea Yesu kimatendo, kitabia, kimwenendo, kihali, vyote vionyeshe kwamba wewe umeokoka.
Ndio maana leo tutajifunza vipengele vifuatavyo hapa, vipengele vyetu vitatu ambavyo tutajifunza hapa. Kipengele cha kwanza kinasema jitahidi kulinda ahadi ulizokiri katika kinywa chako kipindi ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kipengele cha pili tutajifunza ya kwamba ni kuyaishi yale uliyoyaamini kipindi ulipompokea Yesu. Ni kuishi yale uliyoyaamini kipindi ulipompokea Yesu. Kipengele cha tatu kinasema ni kutimiza wajibu wako Mungu alikuitia. Wajibu wako ambao Mungu aliweza kukuitia. Kwa hiyo katika kipengele chetu hiki cha kwanza tutasoma hapa Luka Mtakatifu sura yake ya 8 na mstari wake wa 63. Luka Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wake wa 36. Hapa kuna maneno ambayo tutaenda kuyaona hapa. Tunasoma katika jina la Yesu, mstari wake wa 36. Inasema hivi mpendwa: na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. 38. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Amen. Kwa hiyo hapa mpendwa, tunaenda kuona mtu mmoja ambaye alikuwa amepagawa na pepo wengi sana, na wale pepo walimgeuza kuwa mgonjwa wa kichaa, yakampa mapepo yakampa nguvu nyingi mpaka watu akaanza kuwapiga watu, kuharibu watu, wakamshika wakamfunga minyororo miguu na mikono. Lakini kwa nguvu za mapepo yale alikata minyororo ile na akakimbilia makaburini. Alipokimbilia makaburini, aliishi huko, alikuwa akijikatakata kwa mawe kipindi magonjwa inapoinuka, na hakuna mtu ambaye alikuwa akipitia njia ile. Lakini Yesu alipovuka bahari au ziwa, anaenda kwenye nchi za Wagerasi, akafika mahali pale, akakutana na yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo, akasimama aokote mawe ili kwamba kumtupia Yesu, lakini mapepo yakasema, tuna nini nawe ewe mwana wa Mungu? Tuna nini na wewe? Kwa hiyo usituangamize, lakini utupe ruhusa tukawaingie hawa nguruwe. Na mara moja Yesu akaona kwamba apatie yale mapepo ruhusa, maana kulikuwepo nguruwe wengi ambao walikuwa wakilisha kwenye mlima huu. Akawapa ruhusa, wakaenda kuwaingia nguruwe. Wale nguruwe wote wakateremkia gengeni, wakazama na maji wakafa. Kwa hiyo wale wachungaji walipoona hivyo, wakarudi mjini kwenda kupasha watu habari, na vijijini na mashambani wakaja watu wengi walipoona yale makuu, matendo makuu, namna gani yule mtu amekuwa mzima, amevikwa mavazi mazuri, yuko miguuni pa Yesu, wakaona mtu huyu ni lazima aondoke, asiingie mjini kwetu. Kwa hiyo Yesu akageuka arudi mahali alikotoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini yule mtu aliyeponywa, ambaye aliona thamani ya yule mtu, akamwambia Yesu, niruhusu Bwana nifuatane na wewe.
Lakini Yesu akamwambia hapana, rudi nyumbani ukawahubiri watu matendo makubwa ambayo Mungu aliweza kukutendea. Kwa hiyo kipengele chetu cha kwanza kinasema ya kwamba, mpendwa msikilizaji, kinasema ya kwamba ni kulinda, ujitahidi kulinda ahadi ulizokiri kipindi ulimpokea Yesu Kristo. Huyu mtu alijitahidi kulinda ahadi sababu aliona matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna kipengele cha pili ambacho tulisema ya kwamba ni kuyaishi yale uliyoyaamini. Ni kitabu tutasoma Yohana wa kwanza sura yake ya pili. Yohana wa kwanza hapa sura yake ya pili na mstari wake tutasoma wa 4 hadi 6. Yohana wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake wa 4 hadi 6. Tunasoma katika jina la Yesu. 4 nasema hivi: yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Tano nasema lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. 6 nasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Amen. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ni kuyaishi yale uliyoyaamini. Maandiko yanatuambia kwamba katika mstari wa 10 na wa 4 aseme yeye asemaye ninamjua wala hazishiki amri zake, yule ni mwongo. Kwa hiyo mpendwa, ukisema kwamba umemwamini Kristo wala hautembei namna ulivyoamini, haushiki maneno ya Mungu, wewe ni mwongo. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanajifanya kuwa wameokoka, walimwamini Kristo, lakini wokovu wao hauna uhakika. Kama vile neno letu linasema wokovu wao hauna uhakika, lakini Mkristo anapaswa kuwa na hakika ya wokovu katika maisha yake, yaani ashuhudie namna gani alimwamini Yesu, aishi maisha ambayo aliyoyaamini. Mpendwa msikilizaji.